Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu? Ni mimi wenu Kolomboka, nimewaletea habari ya asubuhi ya asubuhi kabisa katika muda huu ambao tuko pamoja nanyi. Thème yetu ya leo inasema wazalendo sujaa mpaka kifo, vijana wanalamuka na kujitoa kupigania nchi kabisa. Hii ndio thème yetu ya leo, na somo yetu ya leo katika neno la Mungu itakuwa ni katika Zaburi 43 mstari wake wa kwanza kuishia tano. Ni hapa ambapo tutasoma, lakini unaona kama wazalendo ni wasujaa mpaka kifo, mpaka hivi wanaendelea kupigana pamoja na mgaidi M23. Yaani nikwambie tu kama wazalendo kwa siku ya jana hapo Kalehe, mtani Kalehe, wameua wagaidi 28, 26 terroristes wamekufa kabisa kwa ambush ambao waliwakamata kabisa, na wengine watatu wamechukuliwa mateka. Na nimekwambia tu kama Sukhoi imepanda kabisa kupiga kabisa hawa vinyanguzi kiasi kikubwa, na hapa kabisa tunaendelea kabisa kukupatia habari moja kwa moja. Wasujaa wetu wameendelea kujiandikisha kwa wingi kabisa kwa ajili ya kujitoa kupigania nchi yetu katika Sud Kivu na Nord Kivu kabisa. Wazalendo wanaendelea kujitoa wengi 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 kwa kupigania nchi yetu na kushindana na mshawishi huyu mwovu shetani ambaye iko ndani yao wagaidi, watu ambao hawatairiwe, hawa Wakone Nanga, Bertrand Bisimwa na hawa wote ambao wanakuwa hapa katika mjini Goma kabisa, wamekuwa wagaidi kabisa, wako wanapiga watu kiolela, wanaua watu kiolela, na hapa kabisa wadada wetu wako na kuwa violés mu niveau moya ya yulu sana. Yaani nikwambie tu kama hapa mambo iko mubaya sana mu niveau ya Goma. Wakuu viongozi wa SADC pamoja na EAC wameungana wote kwa pamoja kwa kuongea kwa mazungumuzo hapo Tanzania, Arusha, Tanzania. Na hapa kabisa inaonekana ya kwamba wamepanga kabisa kitu kikubwa kwa maongezi jili ya insécurité mu est de la République démocratique du Congo. Mpaka sasa hivi hatujajua kama Antoine Tshisekedi Fatshi Béton atafika huko, sababu bureau yake haijatangaza kama atafika huko ndani ya mazungumuzo hii ambayo imemchunga leo siku ya sita. Unaona kama hapa ni hatari kabisa, eh? Yaani mambo iko matata. Wazalendo ni sujaa kabisa mpaka kifo, yaani wamejitoa hadi kifo. Yaani wamejitoa mpaka kifo kabisa, wanasema sisi tutakufia nchi yetu, eh? Vijana kabisa hapa nimepiga mikono yangu kwenu nikisema kabisa nyinyi ni vijana wa Kongo ambao ni Wakongomani. Sisi hapa Goma tuko ndani ya ufungo, tunataka muje mtugomboe kabisa, ndugu zetu, muje mtugomboe, sababu Goma tumeyoyoma hapa. Mimi nakwambia vitu vyote vimekamatwa mateka, yaani nikwambie kama hakuna kutikisika. Ukitaka kutikisika tu vibaya, wamekukanyagia na fimbo kabisa na kulia ndani, maana mambo ni hatari ndugu yangu, mambo ni hatari kabisa. Nakwambia tu kama inabidi uwe macho, uwe macho kabisa, maana ule ambao unayekuwa ndani naye anaweza kuwa msaliti. Sasa wasaliti wote washaanza kusikia haya, wanaanza kukimbia. Wale ambao mko mnaona wanakimbia katika nchi mbalimbali, wale ni wasaliti ambao walisaliti nchi. Sasa wanaona mambo inakuwa magumu. Ni kama vile Yuda alisaliti Yesu, akazania kama Yesu atajigombana hako.
Kumbe wapi kabisa, alikia kujikuta nafanya vibaya. Na ni hivi kabisa, kuna wakongomani wengine ambao wao wasaliti tu, wanasaliti nchi na kuisaliti vibaya sana kabisa. Na hapa inakuwa ni kitu kibaya sana ambayo kabisa kinaendelea kuonekana katika wakongomani wamoja ambao ni wasaliti. Hapa inakuwa ni kitu kibaya kabisa, ndugu zangu ambao mmekuwa pamoja nami. Watu wa Bukavu, mukae chonjo, maana Mungu iko pamoja nasi na atatupigania. Najua ile kitu kabisa, kama vijana wetu wavae magunia, waitike kifo. Kitu ya kwanza, hakuna mgeni mwenye atatupigania, hakuna mgeni ambaye ataweza kutupigania. Hii mujue, hii ni kweli, hakuna mgeni mwenye shia atatupigania isipokuwa sisi wenyewe kutoa hawa wakaidi, hawa ambao wametesa taifa ya Bwana, wametesa taifa ya Kongo, wametesa Wakongomani, Wametesa Wakongomani kiasi kikubwa. Lakini acha niwaambie tu kama mambo itabadilika, tout va changer, na kila mtu atalipwa sawasawa na gisi anavyotumika. Mimi sina oga, sina oga na sitakuwaka na oga. Hawa wagaidi wanapashwa watoke katika nchi yetu hii, sababu wako wanafanya mambo ya mubaya. Hivi sasa nikwambie, watu wote njaa inataka kutuia hapa mu ville ya Goma. Yaani hapa njala inataka uwa watu mu ville ya Goma mwaete. Mu sens gani? Dolari baliishusha, mafrancs congolais hazipatikane, hakuna banki yenye iko ilifungula, hakuna hata kitu kimwa kenye kiko, franga zote zinabana. Chakula sasa haionekane, iko yulu sana. Yaani birai yenye iko natoka Rwanda njo shi tuko tunakula hapa. Sa unaona kama hii vitu vinataka kutufikisha mbali. Hapa kila kijana kwenye iko mu ville ya Goma, inabidi kila kijana analamuka, anapigania inchi. Maana kupigania inchi ni lazima. Hatutabaki ndani ya utumwa kama na huu. Ikiwa kwamba tunaanza kuviona ingali mbele ya wakati hivi, itakapokuwa mwezi moya, miezi 2, mwaka moya, bitakuwaje ndugu zangu? Yaani shie bote ni lazima tuungane kwa umoja na tupige vita na tutashinda, na tutashinda. Hata kama nikifa leo, mtoto wangu atabaki akipigania nchi, mke wangu atabaki akipigania nchi. Yaani ni sherti, ni lazima tupiganie nchi na tutashinda wazalendo. Jana Sukhoi zililamuka zikashimama kabisa na zilipiga kabisa. Au kungambo ya Bihundwe huko, Bihundwe kabisa iliacha ni rage. Sukhoi zimepiga kabisa na zimefanya kabisa rage, rage, rage. Mimi nakwambia hawa vinyanguzi wamefariki wengi, wengi, wengi. Najua kama Sud Kivu kusudi waweze kule itakuwa nguvu sana, sababu hakuna atakayemuweka katika nyumba yake huko ngambo za Sud Kivu. Najua hii Wakongomani wamesiika, tunachoka na vita, tunachoka na kazarau. Na kusudi turudishe kazarau yetu, hakuna kitu kingine tutafanya isipokuwa kupigania nchi yetu. Hakuna maongezi yeyote ile ambao sisi tutaendelea tena kuongea na wagaidi. Tumekataa maongezi ya ugaidi, tumekataa hypocrisie. Mataifa yote imenyamaza kimya, watu wote wananyamaza kimya kwa kifo ya Wakongomani. Sasa mwache sasa Wakongomani wenyewe wajipiganie na wajiokoe. Mais Mungu apewe sifa. Barundi, bandugu yetu Baburundi bamejikaza kabisa kuwa karibu yetu. Rafiki, batu yote abakatale mtu kabisa. Rafiki yako ni rafiki yako.
Murundi égale Congolais. Vraiment tunaona upendo wa dhati wa Kirundi. Murundi anasema mimi mpaka wa mwisho atakufia Mkongo, mais hatutaacha hii hypocrisie iendelee kuwa. Merci Ndayishimiye, merci kabisa, kabisa unafanya kitu vraiment. Le président burundais tunakutoshea chapeau, uko baba, una mérite kuwa président de la République wa Burundi. Vraiment Ndayishimiye Mutama, tunakuheshimu, tunakupenda pamoja na Warundi wote tunawapenda, sababu nyinyi ni wazalendo wa ndani, ni kama vile nyinyi ndio wakongomani wa ndani. Kwa mpango wote na masharti zote munaendelea kukamata kwa ajili ya kuokoa Wakongomani. Vraiment coup de chapeau, hii inabakia kitu ndani yetu kabisa. Warundi wa ndugu zetu, tutakula nyama pamoya ya na tutakunya maziwa pamoya. Mtu mwenye atagusaka ko Murundi hapa mwa hii Kongo, manake ile siku shie bote tutamuinukiaka, sababu tunaona kitu kinye biko banafanya, banetika bakufe kwa ajili yetu. Ona Afrique du Sud walikufa 14, mais balisikia boga moya ya nguvu sana, mpaka ule chef d'état major wa Sud Africain anasema seme oh, unaona Rwanda ilijipigana hako njo maana tulikufa. Ona un général wa Sud Afrique, watu wenye tulikuwa tunayua kama biko ngambo yetu, Banaza sema no, shia tukukia pigana, tulikia njo kuleta usalama. Ile ni madéfense zenye balitia, lakini hatuyawagairi mpaka pale. Na nyinyi mko mnafanya kazi ngambo yenu, kama mulikia leta usalama muilete sasa tuione ile usalama mulikia leta. Mais Burundi yayo ilisema ewane, mie na Kongo ni hivi na hatutaachana mpaka wa mwisho anaisha. Kisha sasa ujiulize, ba général congolais banaanza kimbilia Burundi. Manake ni kusema kama munaacha nchi yenu mulishaiujisha, munaenda sasa kwa watu kule ndio mtashindwa kuujisha. Ni problème iko très sérieux. Il faut kabisa Barundi tunaungana mukono tumpige adui mu niveau yote. Wazalendo sujaa mpaka kifo. Vijana wanalamuka na kutoa na kujitoa kupigania nchi. Ha, kabisa hii ni kitu moya mzuri sana ambao mimi nimefurahia sana kabisa. Bitu ya maongezi mwache baongee kwenye bataongea, meshi tupigane vita. Unaona M23 ilisema ya kwamba inaingia mu cessez-le-feu, na ile cessez-le-feu balisema banaingia ndani mpaka leo abaku ni kusema abakuenda sawasawa na gisi balisema. Gisi banaingia mu cessez-le-feu, banaanza progresser Sud Kivu. Ile ni madistraction, tulisha bashiba, tulisha bajua hapa déjà, hamta tudanganya tena, tuko na baona na mecho, tunajua mko banani, tuko na baona na mecho yetu. Hamuta tudanganya tena Corneille Nangaa, hamuta tudanganya tena Bertrand Bisimwa, hamutasema gisi amuko, tuko tunabaona na mecho yetu hivi, tunajua mko banani, mulikuya aye na muko ba, tushabaona, tunabaona, tushabajua. Mara bandugu yetu basibadanganye, haiko bakongomani njo benye biko hapa. Hapa kuko maraces na maraces. Uganda iko, Kenya iko, Australie iko, Ethiopie iko na Rwanda njo babalabo. Abo njo make njo bingi sana, mina kwambia. Unakutana ni mabitu moya hivi yenye hawezi ukaelewe kabisa kikamilifu, hawezi ukaelewe.
Lakini nataka tu nikwambie kama tout se paie ici-bas, tout se paie ici-bas, kila kitu italipwa hapa chini ya jua. Nakwambia ile tena, nami nakwambia ya kwamba mambo yote italipwa hapa chini ya jua, na ninajua kama hakuna kitu kenye Mungu anafanyaka bila kuambia mwanadamu. Wandugu wapendwa, msiogope, hatutakuwa kitu. Mungu ataendelea kutupigania na Mungu atakuwa upande wetu. Nikwambie tu kama wakuu viongozi wa nchi zote za Kiafrika wamekutanana kabisa, wa EAC na SADC, ili kwamba wapate kuongea kwa insécurité ambayo inaendelea kuonekana katika Est de la République Démocratique du Congo. Lakini hii maongezi hatujue kama itakuwa na suluhisho, sababu wanapenda kwamba M23 ishushe arme chini na itoke hapa mu Goma na mahali pengine warudie ngambo za Sabinyo huko, lakini sijue kama M23 inaweza ikaitike, sababu hawa ni watumbutumbu. Sijue kabisa na frappe yenye Afrique du Sud yenye ima Afrique, wakuu viongozi wa Afrika waliona kama Kongo inataka frapper Rwanda, ndio maana wanaanza kusema haya mambo ya kwamba wanataka waunganishe Rwanda na Kongo, lakini baachie pale, tulishaona vinye tuko, tulishajua kwenye tuko hapa kabisa, tulishajua nani mwetuko tunapigana naye, na iko wazi na anaonekana na mecho yetu. Sasa sisi wanadamu tulishaanza biona, tuko hapa, niko hapa Goma, tuko naona na mecho yetu. Basi ni badanganye, tuko naona na mecho yetu hapa sasa tuko tunaona na mecho yetu. Mwanaume anakufia kinywa yake, tuko naona na mecho yetu. Donc ni kusema hakuna kinye mtatudanganya tena hapa. Tunajua ni banani biko wanatupiganisha na tunajua ni watu gani ambao ni wasaliti kwa muda huu hapa tuko tunaongea. Tushaona, tulishaanza ona ba Bertrand Bisimwa biko hapa kwenye maraba, tuko maraba biko tena Bunagana, biko hapa njo kwenye biko na kafuyo kadogo, bote batakimbilia Gisenyi mu Rwanda, ndio tunabafata kule. Hapa ni fasi ya bien, terrain moya mzuri, maana wazalendo tu bakipigana hapa ni kubavukisha mai bien kabisa, terrain moya ya bien kabisa. Ba wazalendo mujipange bien, na hapa itakuwa kitu mzuri sana. Yakutumba alichaguliwa kuwa mzalendo mkubwa, yaani général wa wazalendo wote katika eneo zote za Sud Kivu na Nord Kivu kwa kuongoza vita upande wa wazalendo. Hii ni uchaguzi ambao ilifanyika huko ngambo za Fizi huko, na kabisa tunapiga ongera Yakutumba, Yakobeka, Yakomeka, soki okomeka okomona inde Yakutumba. Na hapa ni mzuri kabisa, bandeko na ngai, topesi bino matondo mingi. Tika totanga oyo proverbe na biso ama verset na biso ya lelo oyo. Na kama tuko mu mwezi mzima wa maombi tukiombea nchi yetu, na maombi yetu leo itaenda hapa ku Zaburi 43 mstari wake wa kwanza kuishia mstari wa 5. Inasema nini? Unihukumu, e Mungu, unitetee kwa taifa lisiloogopa Mungu. Uniokoe na mtu wa ila asiye haki, kwa kuwa wewe ni Mungu wa nguvu zangu. Kwa nini umenitupa? Utume nuru yako na kweli yako ziniongoze. Kwa nini unakwenda kunihuzunika kwa ajili ya mateso ya adui? Zinilete kwa ulima wako mtakatifu, kwa mlima wako mtakatifu na hata makao yako. Alafu nitapanda kwa madhabahu ya Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu kubwa sana. Najua ya ya kunubi nitakusifu, nitakusifu kwa kinubi, nitakusifu Mungu wangu. Amen. Hii ni zaburi ambayo imeandikwa, imesema ya kwamba e Mungu, nipiganie na mataifa wasioogopa Mungu, watu wasiotahiriwa. Inabidi Mungu atupiganie na hawa watu wasiotahiriwa ambao wanafanya nchi yetu kuwa makapi, wanadharau Wakongomani, wanadharau nchi yetu, lakini mbingu zinashuka, zinashusha malaika wa moto.